Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Asante Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, jiandae Mheshimiwa Ali Mlangira Jumbe, jiandae Mheshimiwa Dr. Alfred James Kimea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mpango huu wa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuleta maendeleo kwa kasi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo la pili niwapongeze mawaziri wawili hawa, waziri wa fedha na waziri wa mipango. Nilipokuwa nawatazama hapa ni kwa haraka nilimtambua Profesa Kitila Mkumbo, lakini waziri mwingine yule wa fedha sikumtambua kwa sababu ya mabadiliko makubwa sana alionayo pale usoni kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nichukue nafasi hii kuishauri serikali kwamba tumekuwa tukitumia kitu kinaitwa force account kwa ajili ya kupeleka fedha za miradi kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya afya, elimu, maji na mambo mengine. Lakini pia mimi nataka nishauri kama mjumbe wa kamati ya PAC kwamba tumekuwa tukitembelea miradi hiyo, ufanisi wake kiukweli ni mdogo, na kwamba sasa hii force account mimi nilikuwa nafikiria kwamba ingetazamwa upya. Wamekuwa wakitumika mafundi wa kawaida ambao kimsingi unakuja kuangalia majengo wakati mwingine yana makreki, na huwezi kwenda kukamata fundi wa kawaida, labda ni mtoto wa mjomba au wa shangazi ndio alipewa ile kazi. Badala yake inakuwa ni hasara na mzigo mkubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo hii force account tuiangalie upya, ikiwezekana basi tupate watu wenye qualification kabisa, wawe na vyeti sahihi kabisa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Taarifa hiyo umeshachangia bwana, unanipotezea muda.
Mheshimiwa Naibu Spika, kiti unafikiri umeniongoza. Naomba kumpa mchangiaji taarifa kuhusiana na hoja yake hiyo nzuri. Issue ya force account, ningependa bunge hili na Watanzania wafahamu kwamba hatuikatai force account. Shida kubwa ya force account ni double handling. Hii double handling ya kwamba wakati huo huo rasilimali za ndani zinatumika na rasilimali za nje zinatumika, ndio upotevu wa fedha unapopotea.
Ameshakuelewa, asante Mheshimiwa Msongozi.
Mheshimiwa Ulenge, ungechangia kwenye mchango wako. Ulikuwa na dakika 15 au ulikuwa unataka uje utietie maneno hapa utembelee nani nafasi yangu?
Nimekuongezea nyama, sikukuponda.
Sitaki bwana, tafadhali sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ziwa Nyasa na maziwa mengine katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona iko haja ya kufanya uboreshaji kwenye maziwa yetu haya, kwa sababu kwa mfano kwenye Ziwa Nyasa ukiangalia bandari ya pale Mbamba Bay, bandari ile bado haijakamilika. Kwa hiyo tunaomba pesa zipelekwe pale ili kuweza kuiboresha ile bandari ya Ziwa Nyasa pale Mbamba Bay, ili bandari ile sasa iwe na sifa ambayo kweli itakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusafirisha mizigo mbalimbali katika bandari ile. Lakini jambo jingine, niombe sana serikali, tunapozungumzia kupeleka pesa za miradi ya maendeleo, basi ziharakishwe pesa ziende. Tumezungumza hapa bajeti iliyopita kwamba pesa zitagawiwa katika kupeleka kwenye maziwa mengine ambazo zilitengwa na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais katoa hizo pesa kupitia Wizara ya Mifugo, karibu bilioni 20 zimeshapelekwa katika wizara. Lakini kwa nini zinacheleweshwa kupelekwa kwenye maziwa hayo, ikiwemo Ziwa Nyasa ambalo nalo pia tumepata kuambiwa kwamba tutatengewa bilioni 3, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tunafikia nusu ya mwaka bado pesa hazijaenda. Kwa hiyo tunaomba sana tunapokuwa tunazungumza pesa ziende mara moja zikafanye kazi, ili hali Mheshimiwa Rais ameshazitoa hizo pesa, basi ziharakishe utekelezaji huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jambo jingine ni swala la, nataka niishauri serikali yangu kuhusiana na mradi wa reli ya mwendokasi ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay. Hii reli ni muhimu sana kwa ajili ya kuchochea uchumi wa nchi yetu ya Tanzania katika ukanda wa kusini, kwa sababu reli hii itasaidia kusafirisha mizigo mbalimbali ambayo itatokana na, kwanza kabisa tutakuwa na mradi wa Liganga na Mchuchuma pale. Kwa hiyo reli hii itasaidia kusafirisha chuma kutoka pale Liganga kupeleka Mtwara na kusafirisha kwenda maeneo mengine. Lakini jambo jingine, tunayo makaa ya mawe katika mkoa wetu wa Ruvuma. Hiyo nayo pia ingesaidia sana kurahisisha usafirishaji wa makaa ya mawe yale katika kuchochea hali ya uchumi katika nchi yetu. Lakini pia niseme kwamba pamoja na kwamba tunatengeneza miundombinu ya barabara, lakini kuongeza reli itasaidia sana kuzifanya zile barabara ziendelee kutumika kwa muda mrefu bila kuharibika. Ukienda leo katika upande ule wa kwetu wa kusini, mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma, barabara pamoja na Njombe, barabara zimekuwa zikichimbika sana kwa sababu ya magari mengi, malori mengi ambayo yanatumika kwenye zile barabara kubeba makaa ya mawe, kubeba korosho, kubeba kahawa, kubeba mahindi, kubeba maharage na vitu vingine vingi, kwa sababu ukanda ule wote sisi ndio tunaolisha nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu sana reli hii ikajengwa ili kuweza kubalance hii miundombinu na kuweza kuifanya serikali sasa pesa inayowekezwa kwenye miundombinu, sio unawekeza kwa muda mrefu kwenye miundombinu ya barabara, unaacha kwenye reli. Kwa hiyo mpaka barabara inaharibika, unarudi sasa unaanza kutengeneza barabara wakati reli bado hujaanza kuitengeneza. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba uko umuhimu wa kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni swala la Liganga Mchuchuma. Limesemwa sana na wabunge wengi hapa. Naomba serikali itueleze katika mpango huu wamejipanga pangaje kuhakikisha huu mradi unaanza mara moja, ili huu wimbo tunaoimba hapa kila siku sasa upungue, tuende kwenye utekelezaji. Nadhani kwamba itatusaidia sana. Mradi huu ukianza kutekelezwa utaongeza ajira katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia utachochea uchumi kwa kasi sana. Na hata hivyo chuma kile kitakachochimbwa pale ndicho kitakachotumika katika kutengeneza magari, kutengeneza vipuri mbalimbali na mambo mengine kadha wa kadha. Niombe sana, ajira ni muhimu sana, lakini pia uchumi wetu kuimarika ni muhimu pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda sasa kwenye swala la viwanda. Ili uchumi wetu huu uweze kuimarika, ni lazima tuwe na viwanda. Viwanda hivi ambavyo vitachochewa na sekta ya kilimo. Kwa hiyo sasa hebu mtuambie, waheshimiwa mawaziri, mtakapokuja ku wind up, mtueleze mmejipanga pangaje kuhakikisha kwamba tunapata viwanda katika nyanda za juu kusini na maeneo mengine katika nchi yetu ya Tanzania, ili tuweze kubalance kila eneo tuwe na viwanda, kwa sababu tukiwa na viwanda moja kwa moja tutachochea ajira kwa wananchi wetu, lakini pia tutazalisha bidhaa ambazo tutaziuza ndani na tutaziuza nje ya nchi yetu. Kwa hiyo uzalishaji huu utakuza uchumi kwa kasi sana. Tunakutegemea sana Mheshimiwa Kitila Mkumbo, tunaona umekuja na kasi mpya, nguvu mpya, ari mpya. Kwa hiyo tunategemea tutapata matokeo chanya sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwenye masuala pia ya viwanda, kwa kuwa sisi tumekuwa tukizalisha sana mazao ya nafaka katika ukanda ule wa kusini, basi hebu tunataka tuone Mheshimiwa Kitila unatupelekea viwanda vingapi katika kipindi hiki cha mpango huu kufikia 2024? Wewe una uwezo wa kutafuta wadau ambao watakuja kujenga viwanda vikubwa kule, tupate viwanda vya kukamua mafuta. Sisi kwenye uzalishaji hatuna shida, shida ni namna ya kupata masoko, shida ni namna ya kuongeza thamani ya mazao yetu, ndio shida tulionayo.
Lakini kwenye uzalishaji hakuna shida, tuna mvua za kutosha. Karibu nusu ya mwaka sisi mvua zinanyesha tu. Hata sasa tunavyozungumza watu saizi wako shambani. Kwa hiyo nataka niseme nguvu za wananchi hawa zisipotee bure, tuletee viwanda vya kuchakata mafuta, tukachakate sembe, tunayo soya ya kutosha, tukamue wenyewe mafuta ya soya, lakini pia tunao ufuta wa kutosha. Nataka niseme tukifanya hivyo kwa kweli itakuwa imesaidia sana. Jambo la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti ni kiwanda cha Sonamco.
Asante.
Sekunde moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kiwanda cha Sonamco, kiwanda cha tumbako pale Songea mjini. Kiwanda hiki kimekuwa kina ajiri wananchi wengi sana, zaidi ya wananchi 3,000. Lakini sasa hivi ni zaidi ya miaka 8 tumeambiwa kiwanda kitafufuliwa, mpaka leo hakijafufuliwa.
Haya, asante. Mengine andika.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Andika mengine.
Naunga mkono hoja.
Waheshimiwa wageni wapo bungeni.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.